Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, shahru Ramadan shahrun unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo kwanza kabisa tunapenda kuwahamasisha watu wawe wanapenda sana kusoma Qur'an, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wake, ndio mwezi wake ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake. Shahru Ramadan shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao riziki ya Muislamu inaongezeka. Kwa hiyo watu wamtegemee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume kasema riziki ya Muislamu inaongezeka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadan shahrun, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao man fattara fihi saiman, mwenye kumfunguza mfungaji, ghufira dhunubuhu, yanasamehewa madhambi yake. Tena walau bisharbati ma, hata kwa kumpa tone la maji au tamra au tende moja au laban au maziwa kiasi kidogo sana ukampa mtu akanywa, basi wewe unafutiwa madhambi yako. Watu wengi hawaelewi, wanajua futari au kifungua kinywa ni kulijaza tumbo, tofauti na wanavyoelewa. Futari manake ni kile kitu cha kwanza, awalu ma yudkhalu fi fami saim, ni kile kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji, yani kabla salati al-maghrib, kabla ya kuswaliwa swala ya magharibi, kile kitu cha kwanza kabisa kinachoingia katika kinywa cha mfungaji ndio futari. Basi ukimpa mtu hata gao moja la maji, wewe thawabu zako ni nyingi sana na unasamehewa madhambi yako. Saumu, ndugu zangu Waislamu, ni kitu kikubwa, kitu ambacho kinaweza kufanya mtu asamehewe na Mwenyezi Mungu madhambi yake na aingizwe katika janna, tena janna maalumu, mlango maalumu unaitwa Rayyan. Mlango huu hawaingii watu wote wale isipokuwa wale waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini saumu inatakiwa kuilinda. Mtu akikuchokoza, maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao mashaitani wote wanafungwa, lakini mashaitani wa kibinadamu hawafungwi. Kwa hiyo mtu anaweza kukuchokoza, unatakiwa useme inni saimun, inni saimun, hakika mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Yani maana yake naogopa nisije nikaharibu saumu yangu kwa kufanya zogo au ugomvi au matusi, maana matusi yanaweza kuvuruga amali zako nzuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu man laana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuwalaani wazazi wake wawili.
Masahaba wakamuuliza, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulallah, vipi mtu atawalaani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema, an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania babake na mamake, huyo ndiye anayelaaniwa. Yani mtu aliyemtukana mtu kisha yule mtu akamtukania wazazi wake, huyu aliyeanza kumtukana mwenzie, huyu ndo amewalaani wazazi wake wawili na yeye analaaniwa. Kwa hiyo wewe kuwa chanzo cha mabalaa mbele ya Mungu ni hatari kubwa. Usiwe mwenye lugha chafu, jaribu kulinda ulimi wako, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kulinda ulimi ni ibada kubwa kabisa yenye malipo makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuzilinda ibada zetu zisije zikaharibika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.